Leo hii kuna kitu ambacho Ali Kiba amekifanya hadharani kabisa, na jambo hili limenifanya nikumbuke wimbo wa Zuchu. Zuchu anakuambia kwamba utazunguka mabucha mengi sana, lakini nyama ni ile ile, tofauti ni ukubwa wa nyama. Na unajua Ali Kiba sasa hivi umri wake unaenda, sasa hivi pengine Ali Kiba atakuwa na miaka 38 kupanda juu huko, na Ali Kiba tayari amebahatika kupata watoto mbalimbali, ana watoto kama 6 kama sio wa 8 naona. Sasa Ali Kiba kuna kitu ambacho amekifanya na kila mmoja anasema Ali Kiba itabidi sasa hivi utulie, umri umeenda, tulia, lea familia yako vizuri kabisa na utafute mwanamke mmoja ambaye utatulia naye kwa muda mrefu. Unajua Ali Kiba hivi karibuni amekuwa na skendo kutoka na Niffer, na mahusiano ya Ali Kiba pamoja na Niffer yalianza kipindi cha Bi Amina. Bi Amina na Ali Kiba walifunga ndoa 2018, lakini kwenye miaka 2018, 19, 20, 21, 22 pale Ali Kiba inasemekana kwamba amebadilisha wanawake wengi sana wa hapa na pale, ijapokuwa alikuwa tayari ana mke mmoja ndani pale ambaye ni Bi Amina. Sasa hivi Bi Amina ameachana na Ali Kiba na Niffer pia aliachana na Ali Kiba, na moja kwa moja Ali Kiba kuna huyu mwanadada mpya kabisa ambaye anatuonesha kwamba huyu ndiye mrithi halisia kabisa wa nani, wa Bi Amina. Huyu ndo mpenzi mpya wa Ali Kiba, ni mwanamke mzuri kabisa na ana rangi nyeusi, hana umbo kubwa sana na vitu kama hivyo, lakini watu wengi wanasema hivi Ali Kiba kweli anatoka kwa Bi Amina. Bi Amina alikuwa anasifiwa sana na Watanzania kwamba ni mwanamke mzuri, mwanamke msomi, ana rangi na vitu kama hivyo, ana shepu nzuri, na ametoka huko kwa Bi Amina. Alikuwa na kila aina ya sifa na sasa hivi amerukia hapa kwa huyu mwanamke, na watu wengi wanasema kweli alichoimba Zuchu ni kile kile kwamba utazunguka mabucha mengi sana, nyama ile ile, utofauti ni ukubwa tu wa nyama. Sasa hatujajua kwamba Ali Kiba sasa hivi anatafuta mwanamke wa aina gani, kwa sababu amedate na kila mwanamke mzuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini ameachana hao wote na this time yupo kwa huyu mwanadada ambaye sijajua jina lake bado anaitwa nani, na nitakusogezea vizuri kabisa kuhusiana na jina la huyu mwanadada. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika ushauri wowote kwa Ali Kiba, unamshauri nini Ali Kiba? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi huko mtandaoni wanasema Ali Kiba sasa hivi angetulia tu, angekuwa anakula pesa zake yeye pamoja na familia yake, ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.